Halo, karibu sana kwenye kozi yetu ya mbinu za kuuza zaidi. Na jina langu naitwa Joel Nanauka, na kama ambavyo nimekuahidi kwamba tutakuwa na kozi ambayo itabadilisha kabisa namna ambavyo umekuwa ukiuza na kuongeza pia uwezo wako wa kuuza bila kujali kama unauza huduma au unauza bidhaa fulani za kushikika au hata kama una bidhaa ambazo sio tangible, tunasema zile intangible product. Sasa kwenye kozi yetu tutakuwa na mambo mengi sana ya kujifunza, lakini sehemu ya kwanza itakuwa ni sehemu ya utangulizi, na sehemu ya pili ambayo itakuwa sehemu ya kwanza kwa maana ya kozi hii, moduli ya kwanza itakuwa inazungumza juu ya makosa 7 ambayo watu wengi yanawakosesha wateja. Pia tutaangalia mchakato wa mauzo, tunaita sales process, kwamba mpaka unauza nini kinakuwa kinatokea, hatua gani unatakiwa uzipitie ili uweze kuuza. Lakini nitakufundisha pia formula ya siri ya kuchagua wateja sahihi wa biashara yako, kwa sababu ukishindwa kujua aina ya wateja unatakiwa kuwa nao, pengine unaweza usifanye vizuri sana kwenye biashara yako. Sehemu ya pili tutajikita kwenye kuangalia mbinu tano kuu za kusaidia kuweka bei sahihi. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa hawajui waweke bei ya namna gani kwenye kile kitu wanachokiuza. Sasa kuna mbinu ambazo unaweza kuzitumia kujua kwamba uuzaje na uuze wakati gani, kwa bei gani na kwa nani pia. Lakini pia tutaangalia njia tano unazoweza kuzitumia kwa ajili ya kumshawishi mteja wako kuweza kupitia bei yako. Na hii ni sehemu muhimu sana. Watu wengi wafahamu kwamba price au bei inaweza ikatumika kama sehemu ya ushawishi. Kwa hiyo unafanyaje? Tutakuja kuangalia hasa kuangalia upande wa kisaikolojia unavyoweza kubadilisha mawazo ya mtu na mtazamo kuhusu bidhaa yako na akaweza kununua kwa bei yoyote unayotaka kumuuzia. Baada hapo tutaangalia formula ya siri ya kumshawishi mtu anunue bidhaa au huduma yako. Sasa hapa tutaangalia zaidi vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ambavyo vimekuwa proved. Ukiweza kuvitumia vitu hivyo, hakuna shaka chochote unachotaka wewe unaweza ukakiuza wakati wowote na kwa mtu yote ambaye utamchagua na kuwa umemuidentify kama ni mteja wako. Sehemu ya tatu tutaangalia kwanza maeneo 7 ya kupima kuhusu uwezo wako wa kuuza. Kuna maeneo ambayo utakuwa ujifanyie analysis uweze kujua hasa kujipima uwezo wako ukoje wa kuuza. Lakini tutaangalia namna bora zaidi ya kujitangaza ili uweze kuvuta attention ya bidhaa au huduma ambayo unayo. Kuna watu wengi ambao bidhaa zao sio nzuri sana, lakini kwa sababu wana uwezo wa kujitangaza wameweza kuuza sana, na kuna watu wana bidhaa nzuri lakini wameshindwa kujua mbinu gani wanaweza kuzitangaza. Lakini tutaangalia pia mbinu unavyoweza kushinda vile vipingamizi vya wateja wako ili uuze kirahisi. Tunaziita zile sales objections. Mtu anakuambia sina hela ya kutosha, au mtu anakuambia ngoja nikafikirie, au mtu anakuambia tayari ninacho hicho kitu, au natumia huduma mtu mwingine. Unafanyaje? Tutaangalia zile sales objections na namna gani unaweza ukazijibu au kazi address. Sehemu ya nne, tutaangalia njia bora zaidi ya kuwasilisha wazo la biashara kwa wawekezaji. Kama unatamani siku moja biashara yako mtu awekeze, kuna kitu kinaitwa business pitching. Unaweza ukafanyaje ile business pitching yako ili uweze kupata matokeo makubwa na watu waweze kupata na wewe katika biashara. Kuna wakati ukifika utahitaji pengine msaada wa uwekezaji wa kifedha pengine au wa teknolojia wa namna fulani ili uweze kuenda hatua moja zaidi. Sasa utafanyaje? Kuna process ambayo utakufundisha ujue namna gani unafanya. Na sehemu ya mwisho kwa maana ya hitimisho, tutaangalia tu vitu gani utakiwa kufanya baada ya kusoma kozi hili upate matokeo makubwa na namna ambavyo ninaweza kukupatia usaidizi zaidi baada ya kuwa umesoma kozi hii. Kwa hiyo hiyo ndio overview ya kozi yetu, na nikirudi tutaangalia sehemu ya kwanza ambayo ni utangulizi. Nitakueleza story yangu kuhusiana na issue ya mauzo na vitu gani ambavyo vilitokea vikabadilisha kabisa na vikasaidia watu wengine, lakini nitakueleza changamoto ambazo kozi na itakwenda kuzitatua, changamoto 5 kubwa ambazo kozi itazitatua. Na pili, nitakueleza kwa ufupi pia faida ambazo utazipata baada ya kusoma kozi hii ambazo kwa kweli zitaongeza thamani yako bila kujali kama umeajiriwa kama mtu sales au kama umejiajiri pia, kutakuwa na matokeo makubwa sana ambayo utaweza kuyapata. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikupongeze kwa kiwango kikubwa sana kwa kuweza kufanya kozi hii, kwa sababu itabadilisha kabisa namna unavyouza na kwa hakika itaongeza mauzo yako. Tukutane katika sehemu ya kwanza ya utangulizi, na jina langu naitwa Joel Nanauka.